Mwezi wa sita tunaingia wa saba.
Najua ya harusi ya huyu.
Ninunulie shoga yangu.
Maana kama Simba na Yanga anacheza.
Utanimisi.
Nani?
Maana ndio hao kama Simba na Yanga nimesema.
Kwani?
Sasa
Taraje? Mwambie dada niletee maji.
hiyo mwezi wa 12.
Ehe. Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 12. Kwa nini umependekeza mwezi wa 12?
Si Canada jamani, tunaenda Canada kwenye harusi. Au umegaidi na Canada?
Kana.
Maona sasa kalondosi kafungue Canada ndoa. Haya, passport una mtatuangalia live kama hivi.
Mimi ndo yangu sitaki sasa hivi mambo.
Miguu inauma.
Ngoja kwanza niwaambieni sasa nyie ndugu zangu leo tupigane story.
Na ndoa inakujaga yenye makubaliano eh.
Sitaki mimi.
Na ndoa mitamu inakuwaje?
Ndoa ni makubaliano ya watu wawili. Haya kwenye matakwa. Naomba nilete maji dada. Asante. Kwenye matakwa yangu mimi.
Dada akaletewa maji mwindi.
Haya nenda.
Jamani nyumba hii kweli kwenye plastiki hili la juisi. Washaamua tena kunipa maji kwenye plastiki la juisi.
Madangonge, madangonge. Waelezee watu waelewe, baelezee.
Nenda zile video.
Zipi?
Unachukua.
Hamna video.
Harusi yako nasubiri tuelezee.
Harusi yangu nasema hivi, yani kwa mfano mimi sitaki, yani kwamba sija nani.
Utaki watu wengi kwa nini basi?
Sitaki watu wengi.
Wewe tu edit.
Sitaki harusi kubwa.
Hamna edit.
Nataka harusi simple.
Mhm.
Kwanza nataka shehe mkuu. Shehe mkubwa, yani shehe, namtaka Shehe Haya kwa sababu nampenda sana Shehe Haya.
Shiaya.
Shehe Haya huyu anahani sana mkuu, ni ustazi mkubwa hivi.
Ah, wa Magomeni.
Mkubwa wa Magomeni yule ustazi mkubwa yule.
Ehe.
Ningependa, yani mimi napenda kwenye harusi yangu yeye
Wawepo watu wa kheri tu, sio watu wa mjini, sio maana yake.
sitaki ile sijui watu sijui eka eka sijui vitu gani.
Sasa kwa nini akate sherehe ni watu?
Sitaki sasa hivi iwe ya hivyo. Nataka iwe yani mimi nataka yani kwamba usda zote nizitoe.
Ah, wewe unataka ende kiimani zaidi.
Unaelewa?
Okay, vizuri, kwa sababu kama watu tunzo ushatunzwa, harusi ushafika karibu hata bilioni 1 ishafika, ulishapewa magari.
Unajua ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu. Kama kufanya harusi kubwa nishafanya.
Kwa sasa hivi nataka wewe istikama tu, umetulia.
Ya, sasa nikwambie harusi ambayo naitaka shehe yule ya haya yule.
Haya, sawa, vizuri.
Yani yule shehe watu wa chuo.
Mhm.
Unajua nikwambie kitu, kila siku zinavyozidi kwenda mimi nabadilika. Unaweza kama mimi sasa hivi na swali Uchebe.
Kuswali tumeanza kuswali toka Ramadhani, najua.
Toka Ramadhani, tangia Ramadhani ile mpaka sasa hivi mimi bado naendelea kuswali.
Najua unakesha. Nafurahi. Na mimi alitambua, hao wengine walijui.
Unalitambua na swali mimi Esma nimebadilika na hivi ninavyokuambia hadi usiku unajua mimi na swali.
Mimi nayafahamu haya.
Saa 8 ile usiku ya saa 8 ile na swali, naendelea na swali. Kwa hiyo yani nahisi na imani yangu na mtu nilokupo naye. Unajua unapokuwa na mwanaume inategemea na mwanaume. Kubadilika kwa mtu inategemea na mwanaume ambaye uliokupo naye, inategemea na mwanamke uliokupo naye. Unaelewa? Mtu niliokupo naye mimi sasa hivi mara nyingi ananiambia vitu vya kimungu, hofu za Mungu, kuna leo kuna kesho, Esma tuswali, Esma tufanye hivi, Esma tuende msikitini, unaelewa?
Kweli kabisa.
Alafu umeona vile anaweza akaenda sehemu akakununulia yale majilbabu, akakununulia sima haya maabaya, unaelewa?
Wewe hutaki sura unavuta. Na dadangu tukipendaga uvae nguo za ovyo.
Akakuleta mtandio. Kwani unajikuta na wewe unavutika. Saa nyingine anakuambia anaenda msikitini, saa nyingine anaweza
Alafu dadangu, wanaume sina kitu kimoja. Akikuta tabia yako wewe, anaikuta kama ya akhira tabaki nayo, kama ya shari ajaribu kubadilisha taratibu.
anaibadilisha taratibu.
Kama nguo za uchi dada, unajua kuvaa nguo za uchi uvai.
Yeah.
Hilo mimi nalihakikishia, hata nikifa kesho lazima ununue mabaibui.
Yani hata kama nikivaa yani sio
Anajua sababu wewe ni mtu wa kujistiri. Aenda kwenye shughuli, kwenye maklabu unajistiri. Esma sio mtu wa ovyo, sio maklabu.
yeah. Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu Chebe, yani umeona?
Kwa jimbo la Makono, alhamdulillah, tumshukuru Mungu kapata sehemu sahihi.
Ngoja nikwambie kitu. Nisikilize basi. Mnaongea sana. Kwa hiyo no, yani nakwambiaje Uchebe? Najikuta nabadilika mwenyewe automatic taratibu. Kweli?
Mashallah,
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu, unaweza ukawa na mwanaume anaenda kuswali, wewe umekaa ndani.
haipendezi.
Leo ataenda kuswali.
I don't like.
Leo anaenda kuswali au leo usiku anaamka anachukua mswala na swali. Wewe umekaa unamwangalia.
Taraji
Kesho nafsi inakusuta.
kweli. Kwa nini leo usiswali?
Unaelewa?
Mumeo mwanaume wako anaswali.
Kesho wewe kwa mfano Uchebe, una mwanamke mswalina. Anakuacha pale anakuambia mimi naenda msikitini. Wewe utasema poa nenda.
Ah, ukifanya leo, kesho nafsi inakuuma
Unaelewa? Lakini ukikaa hivi nafsi inakuuma. Lakini mbona huyu anaswali mimi siswali au ananionaje? Unaelewa? Kwa mwisho wa siku Mimi nilikuwa namwachia, naambia haya poa, mimi nalala, nachukua shuka najifunika.
kweli.
Unaelewa? Anaamka anachukua mswala wake anaswali, mimi namwangalia nalala.
Maana na kwa shehe wana
Kuna muda nikasema huyu mbona kama nimeingia cha kike. Lakini siku zinavyozidi kwenda najikuta na mimi mwisho wa siku akiniambia na swali, naambia twende wote tukachukue uzi.
hiyo ndo ya shehe mmoja hiyo, akiamka alfajiri amwacha mke wake kavitumbua. Kila akiamka ubautu kamkuta, Allah kamjalia jannatu motoni. Kwa nini?
Akafa moja kwa moja.
Anaenda kuswali alfajiri, anamwacha mke wake kavitumbua.
Kwa hiyo nani akaingia peponi?
Mwanaume kaingia motoni kwa sababu kahukumiwa, kwa sababu jambo la kheri analo nyumbani, fanya na mkeo.
Kwani?
Hiyo riski anaitafuta, amwomba Mwenyezi Mungu, amwombe mja yoyote. Sasa yeye ndio muonge mtu alfajiri, huo kaa unamwangalia laini unafiki.
Basi ndo hivyo. Kwani nikawa naona
Dada yangu, fanya uolewe tu, mambo mengine yaishi.
kwa mwisho wa siku sasa hivi huwezi ukaamini kusema kweli na swali, afu kuna msikiti pale nyumbani pale karibu.
Mimi nataka ndoa nje kula, na mimi ukioa naunganisha ndoa yangu mimi hapo hapo, naiunganisha hapo hapo.
Kumekucha. Sasa tulikuwa tunaongelea, subiri kwanza, kwa nini nimeongelea haya mambo? Tulikuwa tunaongelea kwamba harusi yangu natakaje? Harusi yangu nataka, sitaki mambo mengi makubwa, si manini manini, nataka ustazi haya anapiga dua mwanzo mwisho. Yaani nyie mtacheka, mtalia, mtafanyaje?
Tunamroga na Makonde mpaka atie akili.
Haya na yaani tunapiga dua na hani.
Ah, si haramu kumroga mwanaume kwa baadhi.
Subiri nikwambie, madufu pale anapigwa. Yaani siku ya kwanza tutafanya hiyo nyumbani tu, labda ile kama pati ya nyumbani, kama kutakuwa kuna hiyo muziki, maulidi na hiyo kawaida, vitu viwili hivyo.
Riski yote after.
Lakini siku ya pili shehe haya mwanzo mwisho, yani nyie hamna sijui kibao kata.
Hiyo haya upo.
Hamna kibao kata, hamna nini. Yani nyinyi hapo mkifika ni madufu, si mtaondoka, si mtafanyaje, mtajua. Na sio watu wengi, na hizo watu 50 tu. Hamna 100, hamna nini. Jihesabuni nyie ndugu zangu, mko wangapi? Kama mko 20, kama mko 30, kama mko 40, watakuwa alikwa ni 10. 50 tu. Hamna sijui watu 100. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimekuja kuchunguza hata kwenye harusi yangu. Umealika mi watu kibao, umewalisha, umefanyaje?
Wote wanafiki.
Mwisho wa siku yani sura zao nilikuwa naziona kabisa zimekaa hivi, kazi na nchola. Zina yani unaona kabisa kama wengine wanakonyezana, wengine anajishaua hapo.
Kwa hiyo kualika wengine wanawake wenzako bure, wake wenzako wadogo. Wao wajua wachache.
Afu ngoja nikwambie kitu, dunia hii ndogo. Katika harusi zote nilizoziona mimi hapa, nilizoziona harusi zote, unaona mtu anasherehekea harusi, lakini katika ule ukumbi sio, katika ukumbi wote yule bwana akatembea na wanaume wote, yule wanawake wote, yaani ulioalikwa, wale watu walioalikwa, wale wanawake wote katembea nao.
Nafsi inauma, bwana yake anaoa.
Ina maana yeye pale yuko uchi, wanawake pale haumwangalii kwamba kavaa suti, wanaangalia mambo tu pale. Haya, mfano mwanamke naye maanake watu wa mjini ndo wale wale tunatembea nao, ndo wale wale mzunguko, ndo wale wale.
Kweli Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah.
Kwanza wewe unawalika watu wa hivyo, sio unakuja kuchola tu.
Kama mimi na Priska huyo.
Mtu anakuja na kuchola tu kwa sababu bwana wako ashatembea na wewe. Kwa hiyo hata akija kwenye harusi anakuja kusherehekea nini? Au anakuchola.
Anakuja tu kukung'ong'a.
Esma ishasema.
Kukusanifu.
Ukiwa mimi naunganisha harusi yangu hapo hapo.
Na ndio maana harusi zetu hazikai kwa sababu tunawaleta wale wale wanaume wale wale wanatuchola tu wanawake zao. Haya, mfano mwanamke, unaelewa? Mwanamke naye unaalika tena ndo wale mashemeji. Ukija kuangalia mashemeji wote kashapita nao wote.
Mashemeji ukimaanisha?
Shemeji. Yaani sikiliza, mimi si ndo mwanamke, ndo nimeolewa pale, lakini wale wageni waalikwa wote walioletwa pale nishapita nao wote. Yaani wote nishapita nao, yaani labda mmoja au wawili. Sasa pale si, yaani nimesema kimfano. So mimi
Mpaka mfano wako uko wapi?
mfano hai.
Mpaka mfano unamlenga mtu.
Ninaelezea, sikiliza hapo.
Kama unalenga sehemu.
Mimi nimesema hivi, mimi kwa mfano nikija nikipata mume nikiolewa safari hii kama watu nitakaalika yaani kama familia tu, familia tu.
Sasa mbona kama mfano unalenga mtu?
Yaani watu 50 tu. Wakizidi sana 60.
Unaposema familia, hebu ifafanue familia ni watu gani?
Watu wangu wa karibu tu.
Maana watu uwezo wakasema watu familia au watu wako karibu, baadaye watu wanawaona wale wale.
Ehe.
Kwa sababu unataka shughuli yako iende mjini.
Watu wa, yani
Kuna kasumba hiyo ya watu kutaka vitu vyao viende mjini.
hapana. Siku hizi hamna hata siku hizi kuna watu wengine wanaoana. Ngoja nikwambie, nitoe mfano hai, mfano hai.
Hasani, yuko huko?
Kuna harusi ambayo nilipenda sana.
Hasani
Unajua harusi ya nani nilipenda sana?
Mm.
Harusi ya Lulu.
Ona.
Umeona walivyooana?
Elizabeth Michael.
Ehe. Wameoana kanisani, marafiki zake wa karibu, unaelewa?
Hata mimi nilipenda yeye, nilimpost na kumpost.
Wakaenda pale, hajataka hata unafiki.
Yaani yeye kaolewa Lulu.
Hajataka unafiki kutaka kuwaonyesha watu kwamba eti mimi marafiki nini kaolewa.
Umenielewa eh? Aliolewa Lulu. Aliolewa, tunasema akuolewa Lulu, aliolewa Elizabeth Michael.
Kwani unataka kusema yule Majizo hana watu?
Anaweza huyo?
Ana watu wengi tu.
Majizo hana watu, ana marafiki wamerukuki, lakini alichokifanya kachukua ndugu zake wa
Ana watu wengi sana.
Kwenye ngazi hizo hapo, kama kwenye ngazi.
karibu, kachukua washikaji zake wa karibu tu wale pale, wameenda kanisani, wameoana, wamemalizana, hawajataka shobo kwa sababu ni unafiki.
Ndio anataka hivyo. Ndio anataka hivyo.
Unaelewa? Kwa mfano yule Lulu angeleta marafiki zake pale, au angeleta huyu Majizo angeleta marafiki zake, si wote wanamnafikia?
Mimi naona Esma ana tofauti.
Kwa hiyo mimi sasa hivi sitaki.
Kashafanya sherehe makubwa, kashafanya kila kitu.
Ndio.
Anaofanya tofauti.
Mi nimeona siku ile mimi kwenye harusi yangu watu wamekuja kabisa, yani nawaona wananinafikia. Nacheza nimevaa mgauni ule wa gold na angalia hivi naona kabisa wananinafikia tu wanakonyezana. Nawajua na nawaona tena mastaa. Mastaa wakubwa, sio kwamba eti nini?
Please basi natosha.
Nimewaona kabisa wananinafikia.
Please jana kivumbi.
Mtapani
Ah, basi natosha. Ah, basi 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 basi.
Mtapani kweli.
Please guys, natosha.
Nimejifunza kutokana na makosa. Nimevaa gauni nakwambia ninacheza. Kila nikitupa jicho kwa wale wadada nimewalika mwenyewe, wamekuja kunichamba.
Jamani. Jamani natosha. Ah, basi. Ah.
Wewe, nimealika wenyewe.
Tazamaji wa TV kivumbi leo. Ah. Wachi basi basi basi.
Wewe, nimealika mwenyewe na wakani wananiteta mwenyewe na waona hapa wananisema mimi. Sasa ya nini? Sijafukuza lakini nikawakaka wanyali tu.
Kwa hiyo maana yake wasioalikwa ndo wao walikuwa wanaku msioalikwa shughuli ijayo ndio nyinyi ambao mko mnamuonea kijicho pembe mwanangu.
Wewe, naona kabisa nakonyezana, wanaambizana.
Kama ukualikwa ulimtizama kwa jicho baya.
Yaani kuna muda wamefanya.
Jamani.
Sasa nimewalikia nini?
Idi ya leo pambe.
Sio ni.
Idi ya leo pambe jamani.
Mimi nikawa najitofahamu tu nacheza alafu na mimi sasa nikawa nakomesha sasa ngoja na mimi nikawa nawakomesha nikawa nacheza, yani nacheza.
Moja nitumia airdrop hii. Kwa nyanyasa.
Lakini sasa nimejifunza kutokana na makosa.
Kwa hiyo hutaki makosa yajirudie.
Sijaona namba yako.
Sitaki makosa yajirudie.
Namba yako sijaona.
Unaelewa? Haya makosa. Na ndio maana mimi ndo yangu imechukua mwezi mitatu. Nilialika wanafiki watu.
Tumia mwisho ngapi namba yako?
Wanakung'ong'a tu.
We mtu wetu umekaa mtu eti mtu wanakuangalia wana